Akiingia kule ndani ameuzwa, unapewa hela, utapewa zote? Unaambiwa toa, wanakunyonyoa tena. Ukimchinja unataka uuze nyama, utauza nyama bure? Toa! Kwanza anakuja bwana mifugo. Wanakuja anapiga ule muhuri wake ule. Anashikashika nyama hivi unafikiri anapima. Toa! Huyo anayenunua nyama nini achome mshikaki tule wapita njia kama mie, na yeye anaambiwa toa. Anayenunua nyama akapika wali mamalishe ili wapita njia wasafiri kama mie tule, na yeye anaambiwa toa. Anayeuza makongoro anaambiwa toa. Anayeuza ngozi anaambiwa toa. Nasema uongo? Ni hiyo hiyo. Kwanza ng'ombe mwenyewe akiwa zizini tu, zizini kwako, wanakuacha salama? Hakuna mchango wa ng'ombe siku hizi. Kwa hiyo kabla hata hujampeleka toa, zinalipa mpaka mwenge. Na siku hizi wanauza mpaka hereni, na ng'ombe wanavalishwa hereni. Mi huwa najua, sasa mi mtoto wa mfugaji najua ng'ombe huwa anavalishwa ile ya shingoni ile akiwa porini wasikia kere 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 kere. Wanyaturu wanaita nkienda. Kama hawa maaskari hawa wanawafanyia wao. Maafande hawa akipokea mshahara wa mwisho wa mwezi, nusu inakwenda kwenye kodi ya mapato, inakwenda kwenye uniformu, inakwenda kwenye hela ya kuzikana. Zamani polisi walikuwa wanazikwa na serikali akifa, siku hizi wanazikana wenyewe nao wanatolewa. Waalimu ni hivyo hivyo, manesi ni hivyo hivyo, kila mtu nchi hii analiwa, na wanaotutafuna ni watu wachache sana. Kuna mtu mmoja nasikia alienda mahali akasema hivi, mimi naweza kuishiwa damu, ila kuishiwa pesa hiyo kitu Mnamfahamu?
hakuna.
Sasa kama utaratibu ndio huo wa kukunyonyoa wewe kwenye kila kitu unachofanya, alisema uongo? Alisema uongo? Kama kila ukifanya, kila unachogusa wanachukua, wataishiwa hela. Wenye kuishiwa hela ni nyie. Wenye kuliwa ni nyie. Nanifahamu? Serikali inaleta hela. Serikali kila mwaka uchao serikali inaleta hela.